Karibu tena. Vikao viwili vya bunge vinazidi kuzozana kuhusu majukumu yao kwa mujibu wa katiba. Bunge la kitaifa linaitaka seneti kushughulikia masuala ya kaunti na kusita kuwaagiza mawaziri na maafisa wengine kutoka serikali kuu kufika mbele yake kuhojiwa. Haya yanajiri huku waziri wa usalama wa taifa Fred Matiang'i akilalamika kuhusu kuhangaishwa kwa maafisa wa serikali na kamati za bunge. Francis Gachuri anatupasha zaidi.
Number, registration for all persons in Kenya.
Viongozi wa bunge la kitaifa wamekongamana mjini Mombasa kupiga darubini utendakazi wao mwaka mmoja uliopita. Swala tete la majukumu ya vikao viwili vya bunge likiibuka tena, huku bunge la kitaifa likidai seneti inavuka mipaka.
It's only the National Assembly which can pass any law on its own. The Senate can never pass, even those ones where they have jurisdiction, those ones to protect the interests of the counties. They must bring them to the people's representatives.
If you want to make our Senate upper house, it is very simple. Either call for a referendum or wait for if there will be any referendum and sneak your ideas through. But do not make our Senate upper house through the back door.
Mikwaruzano hii na vita vya ubabe kati ya vikao viwili vya bunge hususan ni kuhusu aliye na majukumu ya kuwaagiza mawaziri na viongozi wakuu serikalini kupekuliwa, bunge la kitaifa likidai seneti inavuka mpaka.
The only aspect which is devolved is ECD. So the Minister for Education can only appear in the Senate in as far as ECD matters are concerned. The Minister for Defense has no business in the Senate.
Nipe nikupe kati ya vikao viwili vya bunge inaathiri utendakazi wa serikali kuu, mawaziri wakidai kuhangaishwa.
It is very frustrating to receive 4 letters on one day. You are supposed to go before 4 committees one day. 2 committees in the National Assembly, 2 committees in the Senate. And I keep asking myself the question, who said that someone will die if you sat together, the 2 committees?
Baadhi ya kamati za bunge zimedaiwa kutumia vikao na mawaziri au makatibu kuwashurutisha kutoa mlungula na kushawishi kamati kadhaa kuchunguza swala moja, huku kila mwamba ngoma akivutia kwake. Francis Gachuri, Nipashe Wikendi, kaunti ya Mombasa.